Uhali gani na karibu katika Jamii Leo, ambapo tunakuangazia kwa uchache yale ambayo tumeyapa kipaumbele katika mtandao wetu wa Jamii Forums. Jina langu ni Khadija Mzee.
Mimi naitwa Ramadhan Ngoda. Siku ya leo tuanzie huko katika jeshi la polisi ambapo tunataarifiwa kwamba askari polisi wanne wameuawa na raia wawili wamejeruhiwa.
Katika habari hii tunaambiwa jeshi la polisi limeeleza kuwa jumla ya askari wake wanne wameuawa usiku wa kuamkia leo baada ya majambazi kuvamia eneo la tawi ya benki ya CRDB lililopo Mbande wilayani Temeke.
Taarifa zinasema kwamba majambazi hao walikuwa 14 na baada ya kufanya mauaji hayo walivamia kituo cha polisi cha Mbande kisha kuvunja store na kuchukua sare ya askari pamoja na silaha.
Tukiangalia katika takwimu zetu tumeweza kukusanya maoni zaidi ya 3,200 ambapo tukio hili limepokelewa na mshtuko na hisia tofauti. Asilimia 75 wameonyesha wasiwasi na kuitaka serikali kupitia jeshi la polisi kuangalia namna ya kurudisha polisi jamii. Asilimia 25 wamelaani na kuhoji weledi wa jeshi la polisi katika kupambana na uhalifu.
Twende tukaangalie sasa baadhi ya maoni, tukianza naye Edward Sambai anasema kwamba pole wafiwa, cha muhimu ni polisi kujenga mazingira mazuri na raia. Pia polisi jamii ni muhimu sana, kwani inaleta mahusiano mema baina ya polisi na raia. Lakini pia polisi hupata taarifa za kiuhalifu mapema na kirahisi kabla ya uhalifu kutokea.
Huyu mwingine anaitwa Mdudu Washa Washa anasema nadhani hao walikuwa wanataka bunduki kufanyia Mbagala ni kwa sababu ni nje ya mji na kutoroka ni rahisi. Vitendo vya ujambazi vinarudi kwa kasi na ni kiashiria pia cha ugumu wa maisha.
Naam, yeye akisema namna hiyo. Tuelekee katika habari yetu ya pili, tuelekee kanda ya Ziwa na si kwingineko ni mkoani Kagera ambapo Watanzania 56 wametekwa na kuuawa na askari wanaodhaniwa ni kutokea Rwanda.
Tunaambiwa kwamba jumla ya Watanzania 56 wanaojishughulisha na uvuvi katika mto Kagera wameuawa na askari wanaodhaniwa ni kutoka nchini Rwanda. Mkuu wa wilaya Godfrey Muheruka amepiga marufuku shughuli za uvuvi ndani ya mto Kagera na ziwa Ihema hadi ufumbuzi wa tatizo hilo utakapopatikana.
Jumla ya maoni 1300 na zaidi ndiyo tuliweza kukusanya, huku mtazamo wa jumla ukionyesha asilimia 60 wametaka serikali kuchukua hatua za haraka dhidi ya wahusika, kwa asilimia 40 wamesikitishwa na idadi ya mauaji inavyoongezeka bila hatua yoyote kuchukuliwa hadi sasa.
Tuangalie maoni yako. Huyu wa kwanza anaitwa Maua Kilasa anasema kama watu 56 wameuawa mpaka leo, inakuwaje hawatangazi hali ya hatari Kagera na kuchukua hatua kali dhidi ya askari wa Rwanda?
Quinin ni mtu wa pili kutoa maoni, anasema kwamba hili sio jambo dogo. Juzi juzi waliuawa watu 9. Waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba akaahidi kulifanyia kazi. Hatujui kama kweli analifuatilia au yuko bize. Leo watu 56 wameuawa, wengi sana. Serikali lazima ije na majibu ya kuridhisha, sio kutudanganya na taarifa za kiintelijensia huku wakishindwa kulinda mipaka yetu.
Tuelekee katika habari ya tatu ambapo tunaambiwa Jamii Forums yashinda mapingamizi yaliyowekwa na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, yani AG.
Mtakuwa mnakumbuka kwamba Jamii Media mnamo mwezi Machi mwaka huu walifungua kesi ya kikatiba kupinga matumizi ya baadhi ya vifungu vya sheria ya makosa ya kimtandao ya mwaka 2015 kuwa vinavunja haki ya kikatiba na hivyo kuitaka mahakama kuingilia kati nguvu kubwa iliyokuwa ikitumiwa na jeshi la polisi ili kulinda usiri na uhuru wa watumiaji wa mitandao hapa nchini.
Na tunaelezwa kwamba serikali kupitia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali AG iliweka mapingamizi 6 ikitaka kesi nzima ifutwe na Jamii Media walipe gharama zilizoingiwa.
Leo hii sasa Mahakama Kuu ya Tanzania imezipitia hoja zilizowasilishwa na serikali na wanasheria wa Jamii Media na kuamua kuwa mapingamizi yote 6 ya serikali hayana mashiko na hivyo kesi ya msingi itaendelea kusikilizwa haraka iwezekanavyo.
Tukaangalia takwimu ambapo tumeweza kukusanya maoni zaidi ya 120, asilimia 80 wameipongeza Jamii Forums na kwa kulinda haki zao, na asilimia 20 wameonyesha wasiwasi wao kuhusu maamuzi ya serikali juu ya kesi ya msingi.
Haya, twende tukaangalie maoni sasa. Rugaijamu inasema kwamba safi sana, Mungu azidi kuongoza wote wenye mapenzi mema na taifa hili. Ni matumaini yangu kuwa kwa uwezo wa Allah mahakama itatenda haki katika kesi ya msingi.
Huyo wa mwisho anaitwa Baraghashi anasema hongera Jamii Forums, wasiwasi wangu ni kuhusu vimemo wakati wa usikilizaji wa kesi ya msingi, lakini kila la heri.
Naam, yeye akitutakia kila laheri. Ni mwisho sasa, ama tunaweka tamati ya Jamii Leo kwa siku hii ya leo. Jina langu ni Ramadhan Ngoda.
Nami ni Khadija Mzee, lakini tafadhali endelea kutembelea mitandao yetu mbalimbali ya Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, yote kwa kuandika @JamiiForums. Tukutakie wasaa mwema.